Naomba nikuelekeze maombi ya kutumia silaha ya Roho.
Longola soni pasola lole loba lisusu
Bwana Yesu asifiwe sana.
owandile yo
Naomba nikuonyeshe matumizi ya upanga wa Roho, silaha ya Roho katika maombi ya vita. Hivi unaelewa lile andiko ambalo tumelisoma kwenye kitabu cha Kutoka,
bimeli na yo
ile sura yake ya 23, ule mstari wake pia wa 23?
na ngai zali na yo
Tayari umeusoma na umeona ni jambo gani ambalo limeandikwa hapo.
Ozana.
Inasema, kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Muamori na Muhiti na Mperizi na Mkanaani na Muhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Unaelewa kama kuna roho ya upinzani, kuna Myebusi mbele yako, kuna Muhivi mbele yako, kuna Mkanaani, kuna Mperizi, kuna Muhiti, kuna Muamori. Hizo zote ni roho za upinzani. Nimekuambia ya kwamba
Ele
adui hakaribii kitu kitupu.
na ngai
Adui hakaribii kitu kitupu.
meli na yo
Mara zote na siku zote vita zinainuka sehemu ambapo baraka za Mungu zipo.
na ngai
Adui hawezi akainuka mahali palipo na laana, aje afanye nini? Mapepo, sijui ulimwengu wa giza, shetani, mizimu yote haiwezi ikainuka mahali ambapo pana laana. Vita zinainuka sehemu ambapo baraka za Mungu zipo. Vitu vinainuka kwenye maisha yako kwa sababu baraka za Mungu zipo. Adui anaona ambalo lipo njiani kuja kwenye maisha yako. Adui hawezi kuja kwenye maisha yako kama hauna kitu cha thamani unacho. Hawezi aje afanye nini?
Kati mwa bantu
Hivi unafikiri nzi wanaweza wakaacha mahali palipo na kidonda wakaenda mahali ambapo hapana kidonda? Hapana, ni kitu hakiwezekani.
bange
Mahali ambapo pana asali ndipo utawakuta nyuki.
zamba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya, Hosanna.
Nguvu ambazo zinamhatarisha adui, mahali ambapo pana nguvu za kumhatarisha adui ndipo mahali ambapo ana target.
Mafu.
Target ya shetani, target ya mchawi, target ya mapepo ni pale ambapo pana uhatari wake, pale ambapo pana nguvu za Bwana na baraka. Ukiona eneo ambako vita haviishi kwenye maisha yako, jua ni eneo ambalo lina baraka zako. Ukiona kwenye biashara yako vita imekuwa nyingi, ujue hapo ndipo baraka zako zilipo. Ukiona kwenye maeneo yote, ukiona vita inakuwa nyingi, ujue hapo ndipo ambapo Bwana atapitisha baraka. Hivi unaelewa ninapozungumzia jambo hilo? Hebu angalia Yusufu, mahali ambapo Mungu angepitishia baraka zake ndipo vita kiliinuka. Ndugu zake walimchukia kwa sababu tu ya kuota ndoto. Mbona watu wengi wanaota ndoto? Mbona kama ni kuota ndoto wengi wanaota ndoto, lakini kwa nini Yusufu yeye achukiwe na ndugu zake kwa sababu ya ndoto? Kwa nini wamtese mpaka watake kumuua kwa sababu tu ameota ndoto? Kwa nini tu? Mbona kama ni kuota wengi tunaota? Hakuna mwanadamu asiyeota ndoto, lakini kwa nini tu ndoto ya Yusufu imweke katika hatari mpaka ndugu zake wa damu watake kumuua? Kwa nini? Ni kwa sababu kwenye mlango huo ndipo ambapo baraka za Yusufu zilipokuwepo. Kwenye kona ya ndoto ndipo baraka za Yusufu zilivyokuwepo. Ukiona magonjwa na kushikilia, jua kwamba mahali hapo ndipo baraka zako zimefungwa. Ukiona unaanzisha biashara, vita inainuka, unapata kazi, unapata ajira, magonjwa yanakuwa mengi mpaka unarudi nyumbani, sijui madeni, ujue kwamba hapo ndipo baraka zako zinaenda kutokea.
Lisusu.
Sikia sasa nikufundishe jambo fulani. Sikia nikufundishe kitu.
Loba.
Matumizi ya silaha za Roho.
Mukati mwa bantu.
Vumilia, vumilia nikufundishe kitu.
Hosanna.
Vumilia nikufundishe kitu, na haya maombi utaendelea kuyaomba kwa siku ya leo. Kumbuka tunaomba ushindi dhidi ya roho ya upinzani katika mwaka wa 2026. Kwenye mwaka huu leo tunaenda kinyume na roho za upinzani. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura 6, ukisoma Waefeso sura 6 mstari wake wa 17 inasema, tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kumbuka ninakufundisha na kukuonyesha matumizi ya upanga wa Roho katika maombi ya vita. Tutaenda kuomba maombi ya vita. Hakuna vita visivyo na maelekezo. Ni lazima kwanza umfahamu adui. Hizo ni kanuni za vita. Umfahamu adui, pia pima silaha zako kama zinatosha, na baadaye fanya mpango mkakati. Tayari tunamwelewa adui, anatumia roho ya upinzani, tayari tunamwelewa, na tayari tunazo silaha za kutosha. Kwa hiyo tunaenda kuangalia sasa matumizi ya hiyo silaha ama huo upanga wa Roho katika maombi ya vita. Ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Sikia, silaha yenye nguvu kuliko silaha zote ulimwenguni ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Neno lina nguvu kiasi cha kuweza kuumba hata kitu ambacho hakijawahi kuwepo katika ulimwengu huu. Yaani neno ha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani, Biblia inasema kwamba kwa imani ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kitabu cha Waebrania sura 11 mstari wa 6, soma hapo utaona. Ni kwa imani ndio ulimwengu uliumbwa kwa neno la nani? Kwa neno la Mungu. Kwa neno la Mungu. Hapa nataka nikuonyeshe jinsi neno la Mungu lilivyo na nguvu, si kama maneno mengine uliowahi kuyasikia ama kuyasoma. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Huwezi ukamtenga mtu na neno lake. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi mmekwama kwa sababu hamkuwahi kutumia neno la Mungu vizuri. Sio kwamba una dhambi, sio kwamba Mungu asikii maombi yako, hapana. Kuna maarifa fulani ambayo unayahitaji na leo unaenda kuyapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anaweka watu wengi kwenye vifungo kwa sababu hawana elimu ya neno la Mungu ama maarifa ya kimungu. Neno la Mungu linasema kwamba ni upanga wa Roho. Hii ni silaha ya Mungu mwenyewe, na ninaomba uliangalie hili neno vizuri. Roho aliyeandikwa hapo ni Roho Mtakatifu. Wanaandika kwa R, R kubwa. Ni Roho Mtakatifu ambaye ameandikwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Upanga wa Roho. Roho huyo ambaye ameandikwa hapo ni Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana. Sasa ukisoma katika Biblia ya GNT version ya JNT ambayo ni ya Kiingereza, hii wa Efeso 6:17 inasema, naomba nisome kwa Kiingereza, kuna neno naomba nikueleweshe, tuingie katika maombi muhimu sana, muhimu sana, muhimu sana. And accept salvation as an helmet, and the word of God as the sword which Spirit gives you. Which Spirit give you. Naomba nitafsiri hiyo kwa Kiswahili, ambalo Roho ukupatia wewe, ambalo Roho ukupatia wewe, which the Spirit gives you, ambalo Roho ukupatia wewe. Sasa kuna silaha ambayo Roho anakupatia wewe, yani Roho Mtakatifu. Biblia hapo juu inasema kwa lugha ya Kiingereza kwamba the sword which the Spirit gives you. Kumbe utapokea neno la Mungu ambalo ni upanga kutoka kwa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu nalipokea kama upanga kutoka kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu hayuko mbali na wewe. Roho Mtakatifu yuko karibu na wewe, hayuko mbali na wewe hata kidogo.
Yuko karibu na wewe kupita hata mavazi unayoyavaa. Sijui kama kuna mtu unanielewa. Sijui kama unaelewa. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana Biblia inasema katika Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4 inasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kufanyaje? Hata kuangusha ngome. Sikia hiyo ngome, sikia hiyo ngome. Silaha zetu zina nguvu katika, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Silaha hizi zenye uweza katika Mungu, maana yake zina nguvu itokayo kwa Roho Mtakatifu, kwa maana yeye ndiye anayekupa neno la Mungu. Pasipo uvuvio wa Roho Mtakatifu halina nguvu yoyote. Naomba ulielewe hilo. Yaani neno la Mungu bila uvuvio wa Roho Mtakatifu halina nguvu yoyote. Unachukua ndani ya Biblia, kama lina uvuvio wa Roho Mtakatifu halina nguvu. Litaumbaje na halina nguvu ya kiungu? Mpaka liwe na uvuvio wa nguvu. Maneno yote aliyokuwa anayahubiri Yesu alikuwa anayatoa kwa Roho Mtakatifu, na utayaona kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 10, anasema hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Baba aliyekuwa ndani ya Yesu alikuwa ni Roho Mtakatifu. Ndiyo maana aliwaambia Mafarisayo kwamba yeye anatoa pepo kwa jina la Roho Mtakatifu na si kwa Beelzebul ambaye ni mkuu wa mapepo. Kumbuka walimuita Beelzebuli, lakini aliwaambia hapana, nafanya kazi kwa nguvu wa Roho wa Baba aliye ndani yangu. Sasa sikiliza nikwambie, Shetani huleta mbinu za kupenyeza mawazo mabaya katika ufahamu wako yanayopingana na neno la Mungu. Kila mara adui atahakikisha anainua mawazo mabaya ndani yako ambayo yatakuwa kinyume na neno la Mungu. Yaani maneno ambayo yaliyo negative. Mungu amesema hili, mimi ni Bwana Mungu wako nikuponyaye. Lakini wewe atainua mawazo ndani yako kwamba haya magonjwa mimi hayataponaka. Yaani hata kama nitakuombea kiasi gani, kama mawazo yako yametekwa. Ndio maana wengi wengi sana wakati huwa ninawahudumia, Roho wa Bwana huwa anaachilia neno la maarifa. Unasikia kuna baadhi ya maswali inaanza kumuuliza mtu. Yaani ninaacha kwanza kuomba na kuna baadhi ya maswali inaanza kumuuliza. Na yakipata majibu tunarekebisha vitu na tunaomba na uponyaji unaingia na Mungu anadhihirika. Kwa sababu gani? Adui huwa anaanza kuinua mawazo mabaya ndani ya mtu, ndani ya ufahamu wa mtu, ili kuhakikisha kwamba anapingana na neno la Mungu. Maana Zaburi inasema kwamba ulituma neno kuwaponya na kuwatoa katika maangamizi. Ukweli ni kwamba mawazo yana nguvu ya kujenga yakiwa mawazo mazuri, lakini ama pia yana nguvu ya kubomoa hatima ya mtu yakiwa ni mawazo mabovu. Yanaweza yakajenga yakiwa ni mawazo mazuri, yanaweza yakabomoa hatima yako yakiwa ni mawazo mabaya. Wewe ni zao la mawazo yako mwenyewe. Hivyo ukiwa umezaliwa mara ya pili, ukweli ni kwamba shetani anakuwa hana kitu kwako, yani anakuwa hana jambo lolote kwako wala nguvu yeyote ya kukuangamiza, kwa kuwa alishashughulikiwa na Bwana. Sasa shetani hutumia mbinu ya kupenyeza mawazo yanayopingana na neno la Bwana ndani yako ili kuhakikisha anakuteka. Mfano, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 utaona habari za Adamu na Eva kwa habari ya tunda. Eva, adui anaanza kumuongelesha kupitia mawazo, anaanza kumuongelesha huku akimuongelesha huku anaendelea kuchimba mawazo yake, na mwisho wa siku anaingia kwenye mtego wa adui. Bwana Yesu atusaidie sana. Nitaendelea kusema na wewe kwa habari ya hili ili kwamba uendelee kusaidika, lakini nataka kukuonyesha matumizi ya hii silaha, ya huu upanga wa Roho, kwamba ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Sasa tunaenda kuingia kwenye maombi. Tunaenda kuingia kwenye maombi.
Kwenye maombi, kwenye maombi, andiko la kwanza ambalo utakuwa ukilitumia, usisahau Hesabu, kitabu cha Hesabu sura yake ya 23 mstari wa 23. Hesabu, Nombre chapitre 23 verset 23. Hesabu sura yake ya 23 na mstari wake mdogo wa 23 inasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Kuna mambo Bwana anaenda kuyatenda kwenye maisha yako, lakini nataka uingie kwenye maombi na kukataa kila roho za upinzani ambazo zimesimama. Wewe unafahamu maeneo yote ya maisha yako, uanze kuzikataa hizo roho kwa kutumia andiko hili la Hesabu kwamba hapana uchawi juu yangu. Natamka jina lako, unasema hapana uchawi juu ya Joseph, hapana uganga juu ya Joseph. Unatamka jina lako hapo na unakataa kila roho ya upinzani mwaka huu katika jina la Yesu. Anza kuomba, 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 anza kuomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila upinzani uliosimama mbele yangu, kila upinzani ulioinuliwa na nguvu za giza kwenye maisha yangu mwaka huu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, ninainua upanga, ninainua upanga wa Roho ambayo ni neno la Bwana katika kitabu cha Hesabu sura 23:23. Hapana uchawi juu yangu, hapana uchawi juu ya Joseph, hapana uganga juu ya Joseph, katika jina la Yesu. Sasa habari zangu zinaenda kusikika. Bwana anaenda kutenda mambo makubwa, Bwana anaenda kutenda vitu vikubwa, Bwana anaenda kudhihirika kwa kiwango kikubwa. Ni katika jina la Yesu aliye hai, ni katika jina la Yesu aliye hai. Kila roho ya upinzani iliyosimama kwenye familia yangu, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, maana juu ya familia yangu hapana uganga, juu ya familia yangu hapana uchawi. Roho ya upinzani iliyosimama kwenye biashara ya mtoto wako huyu, e Bwana, kwa jina la Yesu iachie, kwa jina la Yesu iachie. Roho ya upinzani iliyosimama kwenye ndoa, kwa jina la Yesu iachie. Roho ya upinzani iliyosimama kwenye miradi, kwenye mipango na kwenye maono, kwa jina la Yesu iachie. Maana juu ya mwanao huyo, maana juu ya binti yako huyu, e Bwana, imeandikwa hapana uganga wala uchawi, katika jina la Yesu. Mwaka huu ni mwaka wa kutawala na Bwana, ni mwaka wa kutawala kwa utele na Bwana, ni katika uweza na nguvu ya jina la Yesu, ni katika uweza na nguvu ya jina la Yesu. Kila roho ya giza iliyoshikilia maisha ya mtu mmoja, naomba iachie, naomba iachie, na iamuru iachie, na iamuru iachie, na iamuru iachie. Kila roho ya giza iliyoshikilia maisha yako, kila roho ya upinzani iliyoshikilia mikono yako, kila roho ya upinzani iliyoshikilia njia zako, kila roho ya upinzani iliyoshikilia uchumi wako, iliyoshikilia biashara yako, iliyoshikilia maisha yako, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa moto wa Roho Mtakatifu aliye hai, naachilia moto hapo alipo, naachilia moto hapo alipo, naachilia moto hapo alipo, naachilia moto hapo alipo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Njia nazipasuliwa, njia nazipasuliwa, njia nazitakasiwe kwa jina la Yesu. Roho za upinzani naziondolewe njiani, na ziondolewe njiani, raya da bayada, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, natenga roho za upinzani, natenga na watu wa Bwana, natenga na maisha haya, natenga na maisha yetu, kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu. Natangaza roho ya utulivu kwa jina la Yesu. Natangaza roho ya kustawi, roho ya amani kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana kwa neema na rehema zako. Asante Mungu aliye hai kwa uaminifu wako mkubwa. Katika jina la Yesu. Mahitaji ya mwana wako huyu Bwana ambaye ameshiriki kwenye mfungo huu wa siku 7, kwa jina la Yesu ninamwombea nguvu ya kuendelea. Kwa jina la Yesu, mahitaji yake ya mwaka huu auone wema wako, mahitaji yake yapokee majibu kutoka kwako, e Bwana wangu. Nami ninakusihi kama mwana wako, nami ninakusihi kama mtumwa wako, e Yesu.
Mwana wako huyu akaone matunda, akaone majibu ya maombi yake, ya mahitaji yake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana. Neema ya Bwana ikusaidie sana. Neema ya Bwana ikusaidie katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mshukuru Bwana kwa ajili ya ibada ya leo. Popote pale ulipo, mshukuru Bwana kwa ajili ya ibada ya leo. Anza kumshukuru Bwana kwa ajili ya ibada ya leo. Kwa jina la Yesu, fungua kinywa chako, mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo ya pili ya mfungo. Ikiwa ni siku ya pili ya mfungo, mshukuru Bwana kwa yote uliyoyaomba madhabahuni. Mbingu zinaenda kukuangalia kwa jicho la kipekee na kujibu maombi yako. Katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya pili ya mfungo. Pokea sifa e Bwana, maana maombi yetu yamefika kwako. Katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, wewe ambaye umevumilia mpaka mwisho kwenye ibada hii ya leo. Mungu akubariki sana. Jambo muhimu kwamba endelea kupata nafasi ya kusikiliza neno la Bwana, ya kusoma neno la Bwana na kuomba. Kumbuka ni mfungo, lakini kwa sasa unaweza ukapata kifungua kinywa na ukaendelea tu katika hali ya rohoni, na tunamwamini Bwana, tunamwamini Bwana, tunamwamini Bwana. Tayari nimeanza kupokea shuhuda za watu, kwa hiyo usiache kuomba. Mungu akubariki sana shujaa, endelea kuomba. Kipata nafasi usiku wa manane amka. Kipata nafasi usiku amka. Usikose ibada za asubuhi. Mungu akubariki, na tunaomba kwa Bwana tupe kibali siku ya Friday, siku ya Ijumaa, siku ya Vendredi, tukutane kama na hivi. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mzuri katika uwepo wa Bwana. Ukisikia hali ya kuendelea kuomba ndani yako, usiache kuomba, hata kama tutakuwa tumemaliza ibada hapa. Kama unasikia ndani yako kuna hali ya kuomba, endelea kufanya hivyo. Mungu akubariki na Bwana asikupungukie. Kesho tunaendelea na siku ya tatu. Yesu akubariki, na ninabariki maisha yako kuanzia sasa. Yale yote ambayo ulikuwa unayatarajia kwa Bwana, Bwana akakutendee kwa jina la Yesu, maana imeandikwa, ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Bwana akakutendee ishara na miujiza kwa jina la Yesu, amen. Mwisho wa ibada yetu, na ninakuruhusu kwa jina la Yesu, unaweza ukaondoka. Shalom.
Hosanna bukole, Hallelujah, Hosanna bukole, Hallelujah, Hosanna, Hosanna ni mambo, Hallelujah, Hosanna, Hosanna ni mambo, Hallelujah.
Namba za madhabahuni, nahitaji msaada madhabahuni, nahitaji maombezi, unahitaji ushauri wa kiroho, nahitaji kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, nahitaji kuungana nasi. Namba zetu za mawasiliano ni alama ya kujumuisha 27786243718. Mungu akubariki na uwe na wakati mzuri. Watumie na wengine ibada hii, na Kristo akutunze. Shalom.
Samba zalina yo, pasola